Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na GIGY Money pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole pamoja na GIGY Money. GIGY Money bana, yeye pia ameamua kuonyesha kwamba mimi bana, licha ya kuwa mnanionaga ni mdangaji, kwa sababu watu wanaonaga GIGY Money ni mtu ambaye anajiachia sana. Kwa hali hiyo wanaamini Gigi ni mdangaji, Gigi anajiuza, Gigi anafanya nini, lakini yeye anakwambia maisha yale ambayo mnamuona kwenye mtandao si maisha ambayo anayaishi. Sometimes anaamua tu kujitoa fahamu, anaposti vitu, anaweza kaposti picha amekaa uchi kabisa, yani amejiachia. Na kwa sababu kama Gigi huyu atakuwa anafanya biashara ya kujitangaza, lakini nakwambia GIGY Money yeye hayupo hivyo. Yani mnavyomtazama maisha hayo ambayo anaishi, anapiga kelele mtandaoni, yeye hayupo hivyo kiuhalisia, maisha yake hayako hivyo. Sasa naona siku hizi wasanii wameamua kuja na training ya kujipima afya zao na kuposti majibu kwamba mimi niko salama salimini, mimi niko salama salimini. Tulitoka juzi kati hapo tunaona Esma aliweza kupima maambukizi ya HIV, lakini akaonekana yuko salama na akaposti vipimo sio kwamba yuko fresh. Juma Lokole pia tuweza kumuona aliweza kupima akaposti matokeo kwamba yuko fresh, japokuwa watu wanasema kwamba bana, mwe mnapima mnatupa na majibu, kama ukikutwa wewe ni una maambukizi basi unatuambia bana, mimi nina maambukizi, watu wajue. Umeona, sio kuwa tu unapima alafu mnatuletea majibu mkiwa hamna maambukizi, na mkikutwa na maambukizi basi mtuletee hayo majibu. Sasa GIGY Money pia naye pia kapima lakini yeye ukiangalia majibu yake hapa hivi yako salama. Naye pia ni miongoni mwa madada ambao wako salama salimini. GIGY Money kapima yuko salama, yuko fresh kabisa. Kaweza kuposti picha vipimo hapa. Naona Juma Lokole amekuja akachukua video akapost naye pia kwenye page yake ya Instagram akionyesha majibu ya Gigi yako salama salimini. Alafu GIGY Money akaja akasema kwamba mnataka majibu au nikae nayo tu mimi mwenyewe? Halafu akacheka kwamba sasa hayo ndo majibu yangu, niko salama salimini. Wasema kajichoma kidole na panga au mbona damu nyingi sana hivyo? Sasa kwamba hivi vipimo mnavyotumia mastaa sio vyenyewe, ni fake. Haiwezekani hata Gigi naye eti yuko fresh, wakati Gigi mimi namuogopaga sana. Yaani nasemaga ni mwanamke ambaye siwezi kudate naye hata kama akija kwa bure. Unaona, kwa kulingana na maisha ambayo Gigi anaishi, watu wanaamini kwamba huyu Gigi huyu atakuwa hayuko salama. Wasema alafu wenyewe nyenyele ndo mnakuwa mnatuaminisha kwamba eti mpo wazima. Ila sio kwamba hiyo midamu mbona imechafua hivyo jamani. Anasema kipimo gani hivi kimecontaminate hivyo jamani, damu nyingi kila sehemu. Hapana, hicho kipimo sio sahihi. Wasema hakuna star ambaye amewahi kuposti na hiko kipimo akatuma majibu kuwa kaya kanyaga. Kwa hiyo mnataka kusema ukimwi hakuna? Yaani kila star anayepima anakuwa yuko salama. Mnataka kutuaminisha kwamba nyie mastaa hakuna mmoja ambaye ana maambukizi? Hebu tuacheni basi, mtupumzishe. Na Gigi yuko salama kweli? Sasa kwamba utajuaje kama umepima? Je, kama umempima Naila, Maila, okay, Maila sio Naila. Kama umempima Maila mtoto wako alafu unatuaminisha umejipima wewe. Sasa kama ukizumu vizuri majibu mistari kama ipo miwili. Ukizumu vizuri majibu kama vile kuna mistari miwili. Mimi hapo nina wasiwasi huenda dada yetu kayakanyaga. Unasema kwamba midamu yote hiyo jamani ya nini? Unasema du, hiyo damu ulijikata na kisu au ilikuwaje? Mbona damu imetapakaa hivyo? Wasema kumbe kupima ndo wanatoa madamu kama hivyo? Hapana, mimi siwezi kupima. Endeleeni kupima nyie. Yaani kama vile umechinjwa, yaani kama vile umechinjwa kuku. Sasa kwamba ingia live ndio upime na sio kutuonyesha vidude vya watu wengine mkasema ni vyenu. Sisi tuna akili timamu, hatudanganyiki. Watu wengi mjini wamezoea, wameoza, kilichobaki ni kuishi tu kwa matumaini, lakini sio kutuaminisha eti mpo salama. Nasema jamani, ndo kakipaka damu kama hivyo jamani, kweli hii ni too much sasa jamani, hii ni too much. Wasema mbona kama kamwagiwa tomato sauce hapo jamani, damu gani hiyo jamani, imeganda kama chapati za kumimina. Wasema kwamba na ni upimaji gani huo madamu yamejaa kwa vipimo hivyo hadi virusi vinaogopa kusoma Vitajua kuna vita. Wanasema kwamba hizo damu huwa wana andika nini, lakini hapa watu wengi unaona hapa wanamwambia GIGYMONEY, mbona damu nyingi sana hivyo, kulikoni? Damu imezidi kipimo, damu nyingi sana sio poa. Wanasema kwamba damu ya maila hiyo, wanasema Gigi kupima sana inaelekea sasa hivi mara ya 4 na kuona unaposti vipimo, ujue ni vibaya kupima mara kwa mara. Wanasema kwamba kwani hiyo damu umejikata na panga au shoka jamani? Wanasema kama hadi GIGYMONEY hana virusi basi mimi sina haja ya kwenda kupima, maana niliamini Gigi atakuwa na maambukizi kitambo sana. Wanasema kwamba kipimo kimejazwa damu mpaka mtazamaji amepata uoga. Hebu wajipime huko, watulie kimya, sio kutuletea kichefuchefu sisi huku mtandaoni. Kama unapima uko salama ni ya kwako. Wanasema kwamba hiyo damu kama kachinjwa huku jamani. Anasema basi ukiwa na ukimwi ni ngumu kuupata. Anasema kwamba alafu kipimo ndo kile kile cha Harmonize, alafu midamu mingi, alafu mstari ulikuwa bado hujasoma vizuri, kapiga picha, kuna mstari mwingine baada ya huo watu wache. Wasema naangalia comment zote sijaona comment imempongeza, kuna nini? Wasema kwamba una uhakika gani kama damu ni ya kwake? Je, kama kaweka damu ya kuku alafu anazuga ni ya kwake? Wanasema kwamba wanaopima waliyatenda ya kutendwa, wanajijua wenyewe. Wanasema kwamba wamekataza matumizi ya holela ya hivyo vipimo vya plastiki. Kachomeni damu mkononi, mpimo kipimo kikubwa na sio hivyo vitu. Mnajiaminisha mko salama, kumbe hamna uzima wowote. Wanasema kwamba hamna kitu kama hicho, wasioelewa ndio wataona sawa, msitudanganye, hamna damu ya hivyo. Wanasema kwamba hivyo vipimo tuamini mtu anaweza akawa na maambukizi akaenda chooni akanywa mkojo wake akaja kupima, inaonyesha hana maambukizi. Tunalijua hilo sisi ni wataalamu wa afya kwamba mtu unaweza ukawa na maambukizi ukanywa mkojo wako alafu kapima ukaonekana una maambukizi. Wasema ukimwi umeisha na hakuna tena. Wasema kwamba yanafanana, mweke sura tokea mkianza kutoboa mpaka majibu yenu. Wasema kwamba itakuwa damu ya aha, jamani, yani ukapimwa daktari na kajipima. Kwa nini midamu isambae namna hiyo? Alitumia kisindano gani cha kujichoma ili kupima afya yake? Anatudanganya tu hapo, hakuna kupima. Hiyo damu sio ya kwake kwanza. Kipimo chote kimetapakaa damu. Kikweli hapo sijapenda. Wasema basi ukimwi hakuna, kama GIGYMONEY uko salama, ukimwi hakuna. Bwana, wewe una maoni gani? Weka comment yako chini na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.